Hili jambo la kutoboleana Ramadhani sio sawa. Aidha utakuta wakaka ndio wanaotoboa Ramadhani au wadada ndio wanaotoboa Ramadhani. Jamani, hii sio sawa. Nadhani wengi mnanishangaa wakati nazungumza maneno kama haya. Eti mnaweza mkajiuliza, kutoboa Ramadhani? Kweli ipo kutoboa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia mwezi wa Ramadhani, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi ni kwamba enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa watu wa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinat. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani, ni mwongozo kwa watu na huda linnas ni mwongozo kwa watu na bayinat, na ni kipambanuzi. Sasa leo inafikia mtu yupo katika kipindi cha Ramadhani, yupo katika mwezi wa Ramadhani, asubuhi ya Ramadhani, asubuhi ya Ramadhani yupo katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Tena sio kwamba hafahamu au sio kwamba hajafunga au maasi hayo anayafanyaje. Ndio maana tukasema anatoboa Ramadhani. Kivipi? Jamani, kutoboa Ramadhani sio sawa. Wadada wengi wanalalamika au wakaka wengi wanalalamika kwamba inafikia muda asubuhi ya Ramadhani mke asifanye vinjonjo vionjo vyote usiku, yeye atakuja kuvifanya asubuhi, ambapo labda wamemaliza ibada usiku, basi mke ndipo atakapoanza tabia ya kumchokora mume wake, kamshika hapa, kamfungua hapa, kamtumbua kipele hapa. Wakaka wanalalamika, jamani, hiyo sio sawa. Na saa nyingine wakaka wadada nao wanalalamika ni kwamba waume zao wanawajia Ramadhani asubuhi, wanataka wawe na miamala kama ile ya mwenzi wa kula mchana, hata kama jambo lenyewe jimai yenyewe haijafanyika, lakini kitendo cha kumshika hapa na hapa, hii sio sawa. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amesema hivi kwamba huu hakuna ubaya watu kukutana na wake zao katika baada ya futari na daku lake na usiku wake mpaka karibia na mapambaziko ya alfajiri, lakini si sawa baada ya daku na mchana wake. Hivi tunavyofanya hii sio sawa. Ni jambo la kusikitisha sana. Je, hatujui kwamba Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, anataka sisi tuwe wacha Mungu? Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni hudan linnas, mwezi ambao ni kipambanuzi na ni mwongozo. Baada ya mwezi huu tunatakiwa sisi tuonekane ni wengine. Kwa nini tunataka tuishi kienyeji? Kuishi kienyeji katika mwezi wa Ramadhani hii sio sawa. Hasa na haya yanatokea katika hizi harusi za Shaabani, kumi la mwisho, wiki ya mwisho. Hizi ndizo zinazotoboa Ramadhani. Siku zote watu hawajaoana, watasubiri waoane Shaabani, kumi la mwisho, bado siku tatu harusi. Hapa lazima kutatokea na kutoboa Ramadhani. Hakuna anayenipinga hata mmoja ambaye ameoa au ameolewa katika mwezi wa Shaabani alafu akasema yeye hajatoboa Ramadhani. Kwa kweli hii sio sawa, kutoboa Ramadhani sio sawa. Tumcheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi yenyewe ayama maadudat, ni masiku machache yanayohesabika. Siku zote hujamuona mpya mumeo, siku zote hujamuona mpya mkeo. Mwezi wa Ramadhani ndio unamuona mkeo mpya. Hatujaona kama hiyo nafsi na vipengele vyake. Jamani, hiyo sio sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, ndo ameanza tena, anabusu, Anatekenya, anashika. Hii sio sawa. Tumcheni Mwenyezi Mungu, hii haiko sawa. Ni kwamba ulitakiwa usiku wa Ramadhani kuanzia futari mpaka daku lake, lakini sio kuanzia daku na mchana wake. Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje. A'udhu billahi minashaitani rajim. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Manake ni kwamba ikifikia ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, huna ruhusa tena kukaa na huyo kaka, huna ruhusa tena kukaa na huyo dada. Haya, saa 2 saa 3 umeyatoa wapi? Hiyo sio sawa. Unatoboa Ramadhani. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Kuna siku tutakwenda siku ya Kiyama, tutakwenda kuhesabiwa hesabu zetu, tutakuta mavumbi habaa mansura. Utasema nilifunga mimi sunna na faradhi, lakini ukakuta saumu huna, kwa sababu ulishaitoboa yote tambara. Hiyo sio sawa. Kama ndugu yangu unanisikia hapo ulipo popote, uwe kaka uwe dada, tabia yako ya kutoboa Ramadhani, nakwambia hivi, hiyo sio sawa.